Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Bwana, tunajua kuna vitu vingi sana vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Instagram imechangamka, Twitter, lakini pia Facebook, TikTok, al kadhalika vinaendelea kufanya vizuri kutokana na skendo zinazozidi kuendelea hapa mjini. Bwana, lebo imekuwa kipengele sana, especially kwake Ibra Chinga. Mambo yamezidi kuwa mazito. Mwanzoni sisi tulihisi kabisa kwamba ni kiki tu huenda wanafanya ili kufikisha mziki wao mahala fulani, kwa sababu Ibra aliachia nyimbo kwa mfululizo kidogo. So tunaona mambo yanazidi kufanya mchanganyikeni, tunaweza tukaita hivyo. Mambo yamekuwa mengi zaidi mpaka kufikia hatua kuambiana kwamba aliniita chumbani niende kuchukua kodi. Bwana we mambo ya kina P Diddy tunayaona tena Tanzania anazidi kutrendi. Sasa vitu ni vingi sana. Tumeona Harmonize pia akamjia juu Ibra, aenda kumwambia kwamba unajitangazia ushoga wewe mwenyewe. Ni maneno mengi sana, nikianza kunukuu hapa message ni ndefu, I think tutachukua muda mrefu na utashindwa kunielewa. So ni kwamba Ibra aliandika message ndefu sana kuhusiana na Harmonize, the same Harmonize akaandika pia mameseji kuhusiana na Ibra, lakini ni maneno ya kashfa waliokuwa wakitoleana, siwezi nikasema hapa. Sheria zangu haziniruhusu, tunaziita ethics, maadili. So ni mambo mengi sana, lakini kubwa kuliko lililotokea siku ya jana na kuwachanganya watu zaidi na kufanya is like Diamond Platnumz alitia chumvi kwenye kidonda. Unajua alifanya nini? Aliposti kwenye feed yake picha zake, lakini pia akaambatanisha na wimbo wa Ibra. Na Diamond aliwahi kusema kwamba yeye sasa hivi akiachia ngoma anaposti Insta story tu, lakini ngoma itakuwa imetembea. Lakini ameposti kwenye Insta feed yake nyimbo ya Ibra ya nani, ya Apite, It's like anamchokonoa zaidi Harmonize na kumpandisha Harmonize hasira, lakini Harmonize hakukaa kimya kutokana na swala hilo, kwa sababu keshachokonolewa na akaona kabisa kama bosi, babu mkubwa vipi, mbona kama ugomvi wangu anataka kuingilia na kunikandamiza zaidi. Akamposti pia Diamond kupitia Insta story yake, lakini akaambatanisha na maneno makali zaidi. Maneno haya naweza nikanukuu kidogo kwa sababu message hii ni fupi. Asiye mbali kupitwa sasa hilo, ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata umkatae vipi king'ang'a, kama alikulipia milioni 600 vile, hapa na hapendi kabisa kaka mkubwa. Swala la singer, swala la singo, ukichanganya na chaka tuchaka na chaka tuchaka yake, haikutrendi bwana. Is like akawa ametusanua kabisa kitu kingine kwamba ile private jet alilipia Mzenji. Vitu ni vingi sana, na akamwambia habari za chaka tu chaka kwamba ile show yake ya Tarime was chaka tu chaka. Sasa mambo yanazidi kuchanganya jamani, na mambo yanazidi kuibuka kutokana na bifu hilo lililopo kati ya Harmonize pamoja na Ibra. Lakini kitu kingine ambacho kimezuka kutokana na bifu hili ni Ibra kumwambia Harmonize kwamba kuna watu huwa hivyo, mimi sasa nikaelezea kwa sababu nimekuambia ethics haziniruhusu. Ukipita kwenye Instagram zao utakutana navyo. Lakini kwa tetesi za chini chini ni kwamba Ibra anataka kusainiwa Wasafi. Sisi hatujui, ni tetesi tu zilizopo kwamba Ibra huenda akasainiwa Wasafi kutokana na Diamond kuonekana amereact na kuwa upande wa Ibra kutokana na kushare nyimbo kupitia picha zake kwenye Insta feed yake. Sisi hatujui zaidi, lakini Basata wakaona bwana jambo hili litafika mbali zaidi, kwamba litafika mbali zaidi. Kwa hiyo wakaona bora wamuite Ibra pamoja na Harmonize Basata ili waende wakaweka sawa mambo haya, kwa sababu mambo yanazidi kuwa makubwa, yanazidi kuchafuliana huko Instagram. Sasa mpaka dakika hii tunamuona Ibra tayari amekushafika Basata, lakini Harmonize mpaka sasa hivi bado hajafika Basata. Anyway, akifika mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa hizo na utajua ni nini kilichoendelea hapo Basata. Lakini swala lingine ni kwamba Konde Music, management ya Konde Music ama label nzima, ofisi nzima imempiga marufuku na kumsimamisha Ibra kutokana na vitu vinavyoendelea, lakini kumpiga marufuku kuandika chochote kuhusiana na Konde Music kwenye mitandao ya kijamii, na wakiambatanisha kwamba ni mkataba wake ndio ulikuwa unasema hivyo kwamba if akizingua atasimamishwa kufanya muziki, lakini kuiongelea Konde Music kwenye mitandao ya kijamii. Tukiachana na haya yanayotrendi sasa, msemaji aliyekuwa msemaji wa wasanii Steve Nyerere amekuja pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba mstaafu akaandika akasema kwamba kwenye majonzi.
Tupo kwenye majonzi, taifa limeondokewa na watu, viongozi wetu, ukiwa na akili simamieni majonzi, sio kiki. Tuna watu wajinga sana wasiosoma nyakati. Kila kona taifa linasema Mheshimiwa David Msuya, lakini pia Charles Hilali, watu wanalia kwa mchango wao wa taifa letu, kwa mchango wa taifa letu. Wasanii na wapenda kutrendi, someni nyakati, akaandika hivyo. So tunafahamu pia kweli taifa lipo kwenye majonzi ya Msuya, lakini pamoja na Charles. So hii ilikuwa ni huu ulikuwa ni muda according to yeye, lakini si according to yeye, I think it is real kwamba ilikuwa ni muda wa kukaa kwenye majonzi na kuwaenzi ndugu zetu kwa sababu walikuwa na mchango mkubwa kwenye taifa. Lakini wasanii kama wanavyopenda kutrend, alivyosema Steve Nyerere, someni nyakati jamani. Anyway, huenda ni ugomvi umetokea, so unajua ugomvi hautabiriki, so it's like ugomvi haukutabiliwa na umetokea. So mambo ni mengi sana. Mtazamaji wa Galaxi Media, I have a lot of story kwa ajili ya kukuletea wewe. Subscribe utakuwa umetisha zaidi, lakini to follow, like, share utakuwa umetisha zaidi. Niite Jojo TZ, tukutane baadaye.